Ongea kizungu. You are making me nini kizungu. Unadhani ni picha tunachukua?
Eh. Uone vile naweka smile.
Hakuna picha inachukuliwa hapa.
Eh?
Yeah. Aya, saa kaa poa.
Sasa kama ni video sasa tutakaa poa.
Ameenda huko.
Sasa tuweke sasa tena.
Sisi muni baloka.
Hadi unaweza jiuliza kama tumeshafikia kiwango cha kusema hiyo jina kuokoka.
Ndiye twaloka ki ona ve vandu mewa mundu katekana kake
Wewe mimi nimeokoka, ukuwe na
ve vinya
Acha nikwambie,
evidence.
kwikila nini ino ve vinya.
unasemanga umeokoka and
Kai.
Poa
Mzuri.
then unajiangalia.
sana.
Unaangalia yale mavitu unafanya.
Huko tunakaanga tu.
Na by the way alisema first thing ati kwenda kwa shetani sio zile vitu kubwa.
Unaona kama unakuja? Si ndio nimefika saa hii. Saa hii? Eh, saa hii ndio nimefika.
Sio kwenda huko kufanya mambo
By the way,
Tupumzika hapa ndio twende.
ya ajabu ajabu. Ni kudanganya.
Tutoke hapa kitu saa 10 na nusu.
Ati oh, uko umefika wapi?
Si tunafika hapa.
Ah, ndio napanda gari na sasa hadi hujaoga.
Twende.
Hiyo ndio inakupeleka kwa shetani.
Tukae kidogo.
Naelewa?
unajua hiyo mnatoshana na walevi wote.
Kitu ya eh? Hey guys, welcome back to our channel.
Ninaendelea kwienjoy na nyanya makwa.
My name is Mercy Kinyanjui, kama kawa kama dawa.
Ii.
I always say that this is not about me, it's about us.
Natia wi musyi kwanza uendeea mashughuli ma kikoni.
Yeah. Wait, what? Nimetoka church.
Ndutonyeka wakinya wakeli Monday mwa tukamba kwonana mwana.
I'm here with my friends. Wengine anakula miwa hapa. Wengine anapiga simu.
Ndinamba umanya nesa lakini tyo wisi kuu.
Mwingine ametulia pale akishika kichwa. I don't know kama ni stress ama ni nini, but me, I'm just here with my phone. Eh? The reason why I take this video, ilikuwa tu church.
Kae ndinavatwa mwana. Tyo Ngai vau ii. Ii mwa.
Ilikuwa Youth Sunday. Hakuna kitu poa kama kwenda, yeah, to support your youth mates, because nakwambia another day inakuja, you're not going to be a youth again.
Ni sawa mwa ndio ukethia inyaku mwana.
So manzejo, wherever you are, tumia wakati wako fit.
Utakuwa youth forever.
Tumia wakati wako fit. Kuna time inakuja ukuwe mother, utapata hiyo time ya kuendanga unashikilia ma youth wenzako.
Tukakana tukona. Ilovi ona mawiyoo wakeli ndisa kuma kioko nyenda mai.
Kuna time itakam ukuwe mzee. Tumia time yako fiti na uitumie kwa God.
Ndina kana ngukua ona kau tene ndisa uthi mutinda.
Usiitumie kwa bangi, usiitumie kwa kukunywa, usiitumie kwa madema, usiitumie kwa machali.
Eh.
Tumia time yako kwa Mungu na utapata by the results, eh?
Kena maikambone ninukite miweto nayo no umite.
Because me, I know that pombe ilipi.
No.
Pombe kitu yenye inalipa ni uende ukunywe, wakati ifikange hadi huwezi kaa bila kukunywa.
Ii munya.
Ya kwenda hizi ma nini mafuraha mingi, my friend, it's not good.
Halafu ikoseshe heshima.
Ii mwa
Yeah, by the way, inakosa alafu tena hadi unakufa haraka.
Akila wituma withawa wendee ya mbee.
Mi nasemanga by the way, it's better. Wacha watu wanaanga kama we ulikuwa una chizi, like ulichizi because ya kuendanga church kila wakati. Sometimes hadi unatoka job, unaona? Unaenda church, watu wanadhani huyu alirogwa, lakini sio kurogwa. Ni kujua siri ya kukaa na peace, ni kukaa kwa God.
Aya ni sawa mwa ndwithia kiwiyoo kiseo mwa.
Na me always say that you cannot do anything or you cannot, huwezi fanya kitu kama
No ukwinuka muki. No ukwinuka.
Niki?
hauko kwa Mungu. Huwezi achieve anything kama hauko kwa Mungu.
Tiumina story.
Acha Lunge leo nilisikia akisema ati unajua mi nilikuwa na sikuwa naelewa hii kitu poa.
Kumina story. Kwinuka na uyinuka ingi December. Na uo mwendesa wea. Ukona na musi.
But nikapata ati uende kwa Mungu kwanza na ingine itafanya nini?
Takuja.
Utafute uso wa Mungu, le ingine itakufuata.
Ja, ati kwa hivyo hata sometimes ustahili kuomba ambie Mungu nipatie gari, just tu utafute ufalme wa Mungu.
Nikiimagine kupigana na pigana. Yeah, tafuta tu uso wake, ati ingine itajileta.
Hata mimi ndo nilijiuliza, kwa hivyo stahili kuanza kuambia Mungu naomba unisaidie na hii na hii. Na stahili tu ni focus kutafurahisha Mungu.
Yeah, focus, kufurahisha, kupraise, kuomba ile time yote uko free unamuomba.
Nitafute ufalme wake.
But then so ile kitu yenye ilifanya sasa niweke a signature and it's true ni ule dem pasi akisema ati venye Mungu amemfanyia. Alafu napata huyu dem like kila wiki lazima aende kwa kanisa. By the way, mbona utafute uso wa Mungu na Mungu akuache?
Wakuache kweli?
It's true.
Hata by the way unaweza jiuliza kama umeokoka ama kweli unatafutanga Mungu.
Mio kitu ime hadi kuna time enyewe guy bado mimi ni wako Mungu.
Na kila wakati naenda kwa kanisa
Simple tu, tafuteni ufalme kwanza.
wa Mungu na mengine nitawazidishia. Just simple. Lazima ustahili kwenda kutafuta kazi, enda kwa Mungu, ambia Mungu, mimi nimekuja hapa kukutafuta.
Mm.
Na yeye kwa sababu wako na vitu zenye wewe unataka, akuzidishie.
Kingali kitaka kwenda.
Mhm.
Imagine ati kuna mtu amekalia kiti yako saa hizi.
Mhm. Kai.
Kuna mtu analipwa pesa zako na wewe umeokoka. That's mean watu wameokoka wastahili kustruggle.
Alafu kama ule nani anaitwa Anthony, ule pastor alisema unaweza fanya uzuri, lakini juu umerudi umeharibu, unapata umeumia mara mbili, hujamfurahisha Mungu na umejitesa
Bas, bas. Hujamfurahisha Mungu na tena like umepata hasara mara mbili.
mbili. Kwa hivyo afadhali tu kuamua kutafuta Mungu kama ni kumtafuta.
Vile hiyo kitu ilini hurt.
But lakini sio rahisi hata hivyo, lakini
Haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi, but hivyo ndivyo sasa tunastahili kukaa.
Mm.
Like kwenda guy, mi hadi huyo dem, hiyo kitu bado naifikiria hadi saa hizi.
Mm.
Ati nilisikia ati kila naona ati
Eh.
Kamera ino vau.
kila weekdays anaenda kwa church.
Yeah.
Ona yale Mungu
Oh,
Na yeye Mungu tu
amemfanyia.
naona usu tokuke.
anamshughulikia.
Ona yale Mungu, and you are here struggling
Wewe kunika niki.
By the way,
with life. You don't know where to go, you don't know where to start.
Mbona ya Ndwaito aundi yakwa ne kunike no ne abetiwa waile au.
Na Mungu anakuambia kuja kwangu, tafuta ufalme wangu,
Search, tafuta ufalme wangu kwanza.
Nono ndikunike.
nami nitakuzidishia.
Oh, naona hata kunike.
Simple as that.
Kai. Na bedhe kuamini
Unataka gari fit?
Kwa hizo pesa ciaku.
bedhe, alafu nilifurahishwa neno alisema kuokoka ni rahisi lakini kudumisha hiyo wokovu.
Kuokoka ni rahisi. Unajua au kuna time ingine me I was just there tukiambia tuokoke.
Mhm. Rahisi sana.
Ni rahisi sana. Unachukua mkono.
Mm.
Unataka kuokoka, unachukua mkono.
Mkono juu unaombewa hiyo wokovu.
But kudumisha hiyo wokovu, we!
Guy, by the way,
Hapo ndio panakuanga kazi. Like
unaambiwa ombea adui yako na umpee.
hatuna. Yaani unakumbuka kuku yangu ni wewe uliiba.
Na unaambia tu
Na Mungu anasema ati ukuje nikuombee sasa aje.
si rahisi by the way.
Like let me tell you one thing. Unaona
Na uambii Mungu understand, Mungu anataka hivyo. Wow.
ati Mungu wenye elewa tu. Unaona huyu?
Huyo alinifanya
Imagine the reason nilienda kwa hospitali ni juu yake.
ni juu yake. Guy.
Alafu naniambia nimuombe apate nguvu aniroge tena.
Ha?
Mambo ya Mungu like ati and then unaambia Mungu, Mungu ataelewa huyu ni my enemy.
Si guy, by the way si rahisi lakini by the way hata unaweza jiuliza kama watu wanakuanga wameokoka. Hata mimi sometimes najiuliza kama
We, kuja hapa kidogo.
Kuokoka ni kuombea adui yako. Kuokoka ni ngumu wewe.
We,
Kuokoka ni ngumu my friend.
aki
Kuokoka ni uombe adui yako.
kuja hapa kidogo.
ni mzuri ukiweza kubeba hiyo si by the way ndo maana inaambiwanga ni kanjia kadogo hivi.
Wewe hata. Eh? No, naona hata ukugeka nundu nenda umwiya ambunikie nundu kamera
Kembamba sana. Kembamba sana.
Juu for
And then
ni Kamera ndi.
sure kama umetimiza hizo njia utatoshea everywhere for sure.
Kwa kunikiwa ndo kwa kuna sai.
Juu kama ukiamini umebeba huyu amekufanyia hivyo
Ndo kuna wisa samba nenda umwiya
Unabeba kila mtu
sasa uko na labda huwezi kosa mtu unasema angalia tu unasema ni sawa tu lakini si unaona.
na kwa pesa ciaku. Sio pesa ciaku.
ndani yako, uko na kale ka kitu wasema we, lakini nani?
Ngitiana nene ne tebo. Pesa nene windu tiana. Mbembe nene nene tebo yo kana na mbo to ba nyitingi
Alafu nakumbuka wewe umeokoka bado unatenda
Kai.
tie miondo sisi
dhambi, you know? Yani, like tumefundishwa
Kai, by the way.
Kangalo naona kana lakini mbosa.
kukua a Christian, first forgive.
Nakosa. Nene na mbo. Ko kamera ndo ilo kunika.
That is the only ile kitu ngumu inakuanga
Kunika ndo kosa kamera pendi.
Na
kwa life ya
Ndo kunika create ba ukosa hapa.
upendo, sasa udumishe upendo.
another one is love.
Yale to kunika ona ya mwa
By the way tukisema
Kwanza hapa pa kuforgive.
nenda ndo simu.
ukweli watu
Ndo sisi muni baloka.
hadi unaweza jiuliza kama tumeshafikia kiwango cha kusema hiyo jina kuokoka.
Tie palo kake ona beba ndo nego mundu kote kamera kake kake.
Wewe mimi nimeokoka, ukuwe na
Be binya.
Acha nikwambie,
evidence.
Kile ni nino be binya.
unasemanga umeokoka and
Kai.
Poa sana.
then unajiangalia. Unaangalia yale mavitu unafanya.
Huko tunakaanga tu.
Na by the way alisema first thing ati kwenda kwa shetani sio zile vitu kubwa.
Uliona kama ukakuja? Si ndio nimefika saa hii. Saa hii? Eh, saa hii ndio nimefika.
Sio kwenda huko kufanya
By the way,
Tupumzika hapa ndio twende.
mambo ya ajabu ajabu. Ni kudanganya.
Tutoke hapa kitu saa 10.
Ati oh, uko umefika wapi?
Saa hii Tunaelekea saa
Ah, ndio napanda gari na sasa hadi hujaoga. Hiyo ndio inakupeleka kwa shetani.
Tukae kidogo.
Unaelewa?
sasa hiyo mnatoshana na walevi wote na wamalaya
Kitu ya eh?
Kwani umeingia hapa
wote.
Imagine natoshana.
saa ngapi?
Kwa sababu tu because of that little thing.
Ndio maana unasikia tu wokovu.
It's not those big things.
Ai, kumbe uliingia mkutano wa mama huku na huku sio kwenu.
So let me tell you one thing, wherever you are out there.
Huku ni Nairobi. Kwani pai kuingia kutana wana mama.
Ukisema umeokoka, jua ni kuokoka ni jina, lakini
Kanisa. Ujue nasema yes, wewe ni memba wa huko.
Dumisha.
Na ile siku utatoka hapa mahali uko kazi.
matendo yako ndio itasema kama kwamba umeokoka ama haujaokoka.
Tena toka tu. Nitatoka tu na niwaache. Oh, sasa ujue sasa hiyo sasa ni
Penda jirani yako, huyo neighbor ambaye unaonanga ni kama yeye ndio kikulacho.
Napika shuka. Acha nini na haraka tutaendanisha.
Unajua hii unaonanga ndio ya
Kinguoni mwako.
Hakuna mwenye hata mimi niko na njaa.
kukula, muombe, ambia Mungu ampatie siku mingi.
Kaa hapa tutoke saa 10.
Na let me tell you one thing, God akikubless Atakuwa wa kwanza kutoa
Mm.
Tuende na mguu,
testimony,
By
tutakula mguu.
sema we huyu ni wa Mungu, si ndio?
the way, by the way.
So wherever you are out there, love your neighbors, love your enemy.
Tutakata. Tutakata na mguu.
Mm.
Hata nilikuwa nataka, nikaona ni mapema.
Hadi yule mwenye unaonanga unasema huyu hadi hii, huyu hadi akipika siwezi kula.
Nilikuwa nataka niende home. Sasa hapa saa
Ama nimpate mahali siwezi kaanisha na yeye.
hii nyumba si tumekaanga sana.
Mungu anasema ukae na yeye.
Ni nini hizi manyumba za wenyewe
Mm.
Ukae na yeye.
Monday kutoka lini?
Na ndio maana ile time Mungu atakubariki, aone matendo ya
Na yeye.
Na unaharakisha uende.
Mungu. Sawa?
Mhm.
Sema umeokoka through,
Lakini mimi naenda kulala kwa nyumba yangu. Ayo, leo usilale.
Matendo.
not through words, through matendo.
Ah,
Upate mtu wa kuendanisha.
Bye.
Leo usilale. Kuna mtu najua kwa huko na aliniambia
Ama nilikuwa nataka kuongeza kitu.
ah.
Si nilikwambia
Nimemaliza.
Kwa sawa.
kuji.
Aje nimesema bye nikapata.
Kuwa na haraka ya kuenda huko.
Eh?
Hiyo nyumba ndio unakaanga Monday
Ay, basi. Ah,
Uko sawa?
mpaka Saturday.
niko sawa. Bye bye.
We can go. So until we meet again. Bye.